Hello, habari ya wakati huu wapendwa, karibu tena kwenye chaneli yetu ya PeniCare Afya. Na leo tupo na kina mama wanaonyonyesha, lakini pia hata wale ambao hawanyonyeshi. Tutazungumzia mambo mazuri sana. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii ili elimu hii iendelee kuwafikia wazazi wengi zaidi na ambao sio wazazi pia. Na leo tutazungumzia mada muhimu sana ambayo ni kwamba kichanga au mtoto mchanga amegoma kunyonya maziwa ya mama yake. Je, ni kwa nini na inasababishwa na nini? Wamama wengi hupata hofu kubwa sana wanapoona watoto wao wachanga hawataki kunyonya. Hata kama ni wewe utajisikiaje au utajua ni changamoto gani? Wazazi wengi mmekuwa mkipata hofu sana mnapoona watoto wenu wachanga hawataki kunyonya. Wengine hujiuliza kama maziwa hayatoshi, lakini pia mtoto anaumwa au wakati mwingine tatizo kubwa zaidi. Lakini video hii tutachambua sababu mbalimbali zinazoweza kufanya mtoto au kichanga agome kunyonya na ni nini ambacho utatakiwa ukifanye kwa wakati huo. Kwanza mtoto mchanga kugoma kunyonya ni nini? Mchanga kugoma kunyonya ni hali ambapo mtoto ambaye alikuwa labda ananyonya vizuri au hata alizaliwa hivi karibuni na anakataa kushika ziwa au kunyonya maziwa ya mama yake kwa kile kiwango cha kawaida, si ndio? Hali hii inaweza kutokea kwa muda mfupi au kwa muda mrefu zaidi kulingana na chanzo cha tatizo hilo kwamba mtoto amekosa kunyonya. Lakini pia sababu za kichanga kugoma kunyonya utazijuaje? Kwamba utajua ni sababu gani ambazo zitamfanya mtoto akose kunyonya. Tunaweza tukaangalia sababu ya kwanza, mtoto anaweza kuwa mgonjwa. Moja ya sababu za kuwa mgonjwa, mtoto anaweza kuwa na homa, labda mafua, maambukizi ya sikio, tatizo la kupumua, magonjwa mengine yanaweza kupoteza hamu ya kunyonya kwa huyo mtoto wako. Kwa dalili za kuangalia pamoja ni kama homa, kulialia kupita kiasi, uchovu mwingi kwa huyo mtoto, lakini pia kupumua kwa shida, kutapika au kuharisha. Hiyo ni dalili ambazo utaziona kwamba mtoto wako anaweza akawa na shida. Lakini kuna ile pua ikiwa imeziba. Watoto wachanga hupumua zaidi kupitia pua, na pua ikiziba kutokana na mafua, mtoto hupata ugumu wa kunyonya na kupumua kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtoto analia sana na kuachia ziwa mara kwa mara, akakosa kunyonya na kushiba. Lakini kuna maumivu ya mdomoni. Mtoto anaweza akapata vidonda mdomoni au fangasi za mdomoni, au matatizo mengine ndani ya mdomo, na anaweza ikamfanya mtoto ahisi maumivu wakati wa kunyonya. Na dalili zake, kama utahitaji kujua kwamba mtoto ana changamoto hiyo, atakuwa na madoa meupe ndani ya mdomo, atakuwa analia wakati wa kunyonya, lakini pia atakataa kushika ziwa. Ndio utajua kwamba ana maumivu ya mdomoni. Lakini dalili nyingine ambayo utaiona ni mabadiliko ya harufu ya mama. Wakati mwingine matumizi ya manukato mapya, sabuni mpya au vipodozi vyenye harufu kali vinaweza kumfanya mtoto akashindwa kutambua harufu yake na harufu yake ya kawaida ya mama yake, na hivyo kugoma kunyonya. Watu wengine mwe mnalitambua hilo, hiyo ni mbaya pia. Lakini kuna matumizi ya chupa zile ambazo zinatumika kumnyonyeshea mtoto, na mtoto akizoea chupa mapema anaweza kupata kile kinachoitwa nipple confusion, ambapo anashindwa kuzoea tofauti kati ya chuchu na chupa ya maziwa ya mama. Sijui tunaelewana. Na matokeo yake anaweza kuanza kulikataa ziwa la mama yake. Lakini kuna maziwa kutoka kwa kasi sana au polepole sana. Baadhi ya kina mama wengi maziwa hutoka kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia hii ni kwamba mtoto anashindwa kuyameza maziwa kwa haraka na kuanza kulikwepa ziwa la mama yake. Kwa wengine maziwa yanatoka polepole sana na mtoto anachoka kabla hajapata maziwa ya kutosha. Lakini kitu kingine tunaangalia msongo wa mawazo kwa mama yake. Wakati mwingine mama akiwa na uchovu mkubwa, msongo wa mawazo au hofu, hali hiyo inaweza kuathiri unyonyeshaji na kumfanya mtoto asinyonye vizuri. Lakini mtoto anaanza kuota meno pia, hiyo itamsababishia kushindwa kunyonya vizuri. Kwa watoto wale wakubwa kidogo wanaanza kuota meno, kunaweza kusababishia maumivu ya fizi, hivyo kupunguza hamu ya kunyonya.
Sasa ukiona hiyo dalili, ni nini ambacho utatakiwa ukifanye kama mtoto atagoma kunyonya ziwa lako? Mpe muda na utulivu, kitu cha kwanza. Usilazimishe mtoto kunyonya. Tafuta sehemu tulivu na umshike kwa upendo huku ukijaribu tena baada ya muda mfupi. Lakini pia weka ngozi kwa ngozi. Kubeba mtoto kifuani bila nguo nyingi kati yenu husaidia kuongeza ukaribu na hamu ya kunyonya itarejea. Lakini hakikisha pua ya mtoto haijaziba. Kama mtoto ana mafua, safisha pua kwa ushauri wa wataalamu, pia watakusaidia na kwa afya ili aweze kupumua vizuri. Lakini pia kamua maziwa kama hanyonyi. Mtoto anakataa kunyonya kwa muda, au mama anaweza kukamua maziwa ili aendelee kunyonyesha au kumnyonyeshea, kuchochea uzalishaji wa maziwa na kuendelea kutoka maziwa ili asipungue sana. Lakini epuka kutumia chupa bila ulazima. Kama upo na mtoto wako, usitumie chupa kama sio lazima, usitumie. Ikiwezekana tumia mbinu nyingine zinazoshauriwa na wataalamu wa afya ili kuepuka mtoto kuzoea chupa kupita kiasi. Jitahidi mtoto anyonye. Yeah. Lakini kuna wakati ambao utatakiwa kwenda hospitali, na huo ni wakati gani? Mtoto utatakiwa mpeleke hospitali kwa haraka ikiwa anakataa kunyonya kabisa kwa kasi, au ana homa, au anaonekana mchovu sana, au anapumua kwa shida, au anapunguza mkojo kulingana na utakavyokuwa unamuona, au ana dalili za upungufu wa maji mwilini, au anaendelea kupungua kwa uzito. Wewe mwenyewe utakuwa unamwangalia mtoto wako anaendeleaje. Kwa hiyo sasa hivyo, kumbuka kwamba kichanga kigoma kunyonya kunaweza kusababisha au kumsababishia na sababu mbalimbali, kwamba kuanzia labda mafua, maumivu ya mdomoni, matumizi ya chupa hadi magonjwa mbalimbali kama nilivyowafundisha hapo juu. Na jambo muhimu ni kutambua chanzo cha mapema na kutafuta msaada wa kitabibu zaidi, ili aweze kurejea kwenye hali yake mtoto. Kama umejifunza kitu hapo, usisahau kulike, kushare, lakini pia kusubscribe kwenye chaneli yetu ya PeniCareAfya. Pia tuandikie kwenye comment kama umewahi kukutana na changamoto hii na uliitatuaje, ili hata wengine waweze kujifunza zaidi. Asante kwa kutazama, tukutane kwenye video inayofuata.